Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akipokea Abu Sa'id al-Khudri kutoka kwake, kaifa an'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kaifa an'amu, vipi mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yeye ataneemeka, bimaana vipi ata starehe na starehe za kidunia, ataona raha kwa neema ambazo Allah azza wa jalla amemuumbia, ameziumba katika dunia hii, neema mbalimbali. Hizi neema, yakulu alayhi salatu wasalam, kaifa an'am, vipi nitaneemeka kwa neema hizi? Wa sahibu alqarni qad iltaqama alqarna, wakati yule aliyekalifishwa kuvivia katika baragumu, kuvivia katika lile tarumbeta ambalo litaviviwa, yule aliyekalifishwa na amali hii tayari amelikwisha kulikamata lile baragumu kwa mdomo wake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia sahaba, vipi mimi nitaneemeka duniani wakati huu ambao mimi nikizungumza maneno haya, yule malaika ambaye amekalifishwa na kazi ya kuvivia katika lile baragumu, ambaye anajulikana ni malak min wa katika malaika wa Allah azza wa jalla, ismuhu man? Israfil. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Israfil tayari lile baragumu la kupulizwa ndani yake, la kuvivia ndani yake, tayari amekwisha kuliweka katika mdomo wake. Wastamaa alidhna mata yu'mar bin nafkhi, na anatega sikio akiwa mwangalifu na msikilizaji kwamba wakati gani ataamrishwa bin nafkhi, aamrishwe kuvivia, fayanfukh, avivia. Haya maneno ayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akiwa hai, kwamba kuanzia wakati ule akituambia maneno haya tayari Israfil malaika aliyekalifishwa na kazi ya kupuliza katika baragumu, lile baragumu amekwisha kuliweka mdomoni, na huku ametega sikio anasikiliza amri ya Allah azza wa jalla, wakati gani atamwambia unfukh, puliza au vivia katika baragumu. Asema rawi alhadith, mpokezi wa hadith, fakaanna dhalik, Abu Sa'id al-Khudri asema fakaanna dhalika thaqula ala ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, ashabi rasulillah. Habari hii Mtume alayhi salatu wasalam alipowaambia ikawa ni habari ya huzni, ikawa ni habari nzito, habari ya kuleta hofu na kichwa katika mioyo yao. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaonekana katika hali ya huzni kubwa, hali ya masikitiko, hali ya ghamu kwa hii habari ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amewaeleza ya kwamba Israfil malak aliyekalifishwa na an-nafkh fi sur tayari amekwisha kulikamata lile baragumu, lile asur, na ameliweka katika mdomo wake tayari kupuliza. Katika riwaya zingine zimekuja katika Al-Mustadrak al-Hakim kwa isnadi sahih, na jicho lake yanzuru nahwa al-arshi, jicho lake malaika huyu linaelekea, linaangalia arsh ar-Rahman, limeelekea upande wa arsh, akiangalia katika arsh akiwa anasubiri amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kupuliza katika baragumu. Na kadhalika katika hiyo riwaya ya al-Hakim, shingo yake ikiwa ameipeleka upande huu, yani upande wa arsh, si kwamba ameelekea straight, bali amesimama, na tangu siku alipokalifishwa na amri hii ya Allah azza wa jalla ameliweka lile baragumu katika mdomo wake. Jicho limeelekea arsh, shingo imepinda upande wa arsh, anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuangalia amri hii itatolewa wakati gani. Sasa sahaba walipoonekana katika hali hii ya huzni, hali ya masikitiko, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza habari hizi nzito, Sahaba katika riwaya nyingine wakamuuliza, ya Rasulullah, madha naqul, tusemeje kwa hizi habari ulizotupa, haya maneno mazito uliotueleza, ya Rasulullah, madha naqul, watuelekeza tusemeje, tuseme maneno gani? Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, qulu, semeni hasbunallahu wa ni'ma alwakil. Semeni hasbunallah, hasbuna Allah, yani kafina Allah. Allah azza wa jalla ndiye mwenye kututosheleza. Allah azza wa jalla ndiye mwenye kututosheleza katika mambo haya mazito yanayotukabili. Wa ni'ma alwakil, na yeye ndiye mbora wa kutegemewa Allah azza wa jalla katika mambo yote ambayo mja humtegemea Mola wake subhana jalla wa ala. Kwa hivyo somo lililoko hapa kubwa la hadithi hii ni Muislamu anapozingatia hofu ya maqam ya kusimama mbele ya Allah azza wa jalla yaum alqiyama. Somo la kwanza aelewe kwamba siku hii ya maqam yaumun qarib, na ukaribu wake ni ukaribu wa kwamba malak aliyekalifishwa kupuliza fi sur tayari lile sur, lile baragumu amekwisha kuliweka mdomoni, na hii ni alama na ishara ya kuonesha kwamba ni siku iliyo karibu mno. Ikiwa sasa hivi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sahibu asur tayari amelikamata lile sur, liko mdomoni. Hii ni ishara na alama ya kuonesha kwamba hii siku ni karibu mno. Na dalili ya kwamba ni karibu mno, Mtume alayhi salatu wasalam awaambia masahaba, hamna wakati wa kustarehe tena katika dunia, hamna wakati wa kuneemeka na dunia. Kaifa an'am, vipi nitaneemeka na neema za dunia na neema za maisha ya kidunia wakati Israfil tayari amekwisha kulikamata lile baragumu. Fahadha qurb yasifuhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayyuma qurbin, ni ukaribu wa ajabu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza. Na somo la pili kadhalika linatokamana na habari hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, somo la aqida la kwamba yaum al-qiyama kutakuwa na kupulizwa kwa asur, baragumu, na kama tunavyosoma katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, baragumu litapulizwa marataini, mara mbili katika kauli sahihi za wanazuoni, ingawa ipo kauli ambayo inasema ni mara tatu, na wanazuoni wengine wamezitafsiri zile mara tatu kuingia au kuingiliana na mara mbili. An-nafkhatu al-ula ni nafkha, mpulizo wa fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, ni mpulizo wa kuangamiza wanadamu wote kufa au viumbe vyote kufa, walioko mbinguni na walioko ardhini. Hadhihi ya nafkha al-ula, atapuliza Israfil, na hiyo ndio nafkha ambayo tayari Israfil anasubiri amri ya kutekeleza nafkha hiyo, na ndio maana ile sur ameiweka mdomoni, iltaqama, amekwisha kuiweka mdomoni, anasubiri amri. Jicho lake linaelekea arshi rahman. An-nafkhatu thaniya itakuja baada ya hiyo nafkha ya kwanza, apewe amri nyingine mara ya pili na Allah azza wa jalla, unfukh maratan ukhra, puliza mara nyingine ya pili. Akipuliza, fa idhahum qiyamun yanzuruna, ukitahamaka wale wote waliokuwa wameangamia, wote waliokuwa wamekufa, Allah azza wa jalla sasa atawafufua. Ukitahamaka unawaona qiyam, wamesimama, yanzuruna, wamekoboa macho, wanatizama. Hadithi hii ishatupeleka katika yaumul maqam na kutuambia kwamba hii maqam ipo karibu mno. Sasa tunasongea mbele katika mawqif ya pili, tunaelekea katika maqam baina yaday Allah azza wa jalla, baada ya kujua kwamba hadha yaumul maqam yaumun qaribun, qurb alqurb alladhi wasafahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Baada an-nafkh fi sur madha yahsul? Kutatokea jambo ambalo Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama Limeliita hashru annas, kufufuliwa kwa watu. Watu watafufuliwa, bimaana watu watakusanywa. Fa idhahum qiyamun yanzurun, wametoka katika makaburi, wamefufuliwa katika makaburi. Baada dhalik, baada al-ba'thi wan-nushur yahsulu al-hashru. Kwa tuna mambo mawili hapa, tuna jambo la ba'th na nushur, kutolewa katika makaburi baada ya mpulizo wa pili. Watu wakishatolewa katika makaburi, wa hadha wal ba'th wan nushur, halafu watakusanywa. Na hapa ndipo mwanachuoni An-Nawawi rahimahullahu ta'ala akatokea hadithi nyingine inayozungumza masala ya hashru nas, watu kukusanywa yauma alqiyama. Viumbe wote watakusanywa yauma alqiyama kwa ajili ya maqam. Lengo la kukusanywa viumbe, wanakusanywa ili wapelekwe katika maqam, ili wote wasimame katika maqam baina yaday Ilahi azza wa jalla. Na hashri, kukusanywa kwenyewe ni mada yake mkando, ni kitisho chake, ni kitisho cha kivyake, ni jambo zito ambalo tayari lenyewe uzito wake ulioko ndani ya hashri ni uzito ambao unamfanya mwanadamu bila shaka moyo wake kuwa na hofu kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya kufika katika maqam ile, hashri yenyewe peke yake ina vituko mbalimbali na ahwali mbalimbali. Maana watu watakusanywa katika hali na namna tofauti tofauti. Kuna wengine watakusanywa wakiwa vipofu, wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Kuna wengine watakusanywa kupelekwa katika maqam wakiwa vipofu, hawaoni. Manhum? Allah azza wa jalla ameeleza sifa zao ndani ya Qur'an, wale ambao wametupilia mbali dhikri ya Allah azza wa jalla, utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Allah azza wa jalla akayaweka mbali, akawa hana haja nayo. Wanahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Jawabu atapewa kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, wal iyadhu billah. Kuna wengine watakusanywa kupelekwa mbele ya Allah azza wa jalla ala wujuhihim, ala wujuhihim, kwa nyuso zao wanapelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanakusanywa ala wujuhihim, wakiwa wanatembea kwa nyuso zao. Allahu akbar. Mawqif rahib, mawqif fadhi', mawqif mur'ib ila hadhihi daraja allati wasafaha Allah azza wa jalla fi al-Quran. ونحشرهم على يحشرون على وجوههم عميا وبكما وصما, watafufuliwa au watakusanywa, wanapelekwa mbele ya maqam ya Allah azza wa jalla ala wujuhihim, kwa nyuso zao, umyan, wakiwa vipofu, bukman, wakiwa mabubu, summan, wakiwa viziwi. Mawahum jahannama, makazi yao ni jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hivyo kule kukusanya kwenyewe ni mada nzito na jambo ambalo kwa hakika linapelekea hofu kubwa katika kalbi, moyo wa mu'min.